Katika chuo kikuu cha Mzumbe hapa mkoani Mbeya, ambako linafanyika kongamano la maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru kuelekea kilele siku ya tarehe 9 Disemba, na hii leo anakutana hapa katika kujadili mambo mbalimbali ambayo atakuwa yanalenga kufahamu kuhusiana na miaka hii 60 ya uhuru, Tanzania ilipotoka na ilipo hivi sasa. Naitwa Enoch Simon na hii ni Wasafi Media.
Mgeni rasmi na ndugu wana kongamano, miaka 60 hii ya uhuru wa nchi yetu, mambo makubwa yamepatikana. Kwanza ni ujenzi wa reli ya Tazara, wote ni mashuhuda, inaunganisha Zambia na Tanzania kwa msaada wa China. Lakini la pili, tuna reli nyingine ya kati ilijengwa kabla, ilijengwa na Wajerumani baada hasa vita kuu vya kwanza vya dunia ikajenga hiyo. Lakini la pili, tunajenga barabara. Wakati tunapata uhuru miaka 60, urefu wa kilomita za lami kwa 3000. Leo ni zaidi ya 25,000. Karibu zinaunganisha mikoa yote ya Tanzania bara. Lakini tatu, tuna viwanja vyetu vya ndege. Tuna uwanja wetu mkubwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye umepanuka sasa unaitwa Terminal 3. Tuna uwanja wa Kilimanjaro International Airport. Tuna viwanja vikubwa vingine vya mkoa wa Mwanza, Mbeya, Songea, Mtwara na kadhalika.
Miaka 60 ya uhuru. Tukikumbuka nchi yetu ilipata uhuru mwaka 1961, lakini sasa hivi ni mwaka 2021. Kwa sasa hivi tuna takriban miaka 60 ambayo tuna uhuru wa kufanya mambo yetu wenyewe. Nchi yetu imeutunza uhuru wetu na amani pia ya nchi yetu. Watu wamekuwa na amani na uhuru pia. Hivyo basi, nawasihi vijana kutunza amani walionayo katika mazingira yao, lakini pia wajikite katika kufanya kazi ili kuendeleza maendeleo ya nchi yetu.
Rais pale chuo cha sayansi za afya Mbalizi, nachukua masuala ya udaktari, na kwa sasa siku ya leo tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru. Tunaona kuna mabadiliko makubwa ambayo yapo, hasa tukiangalia kwenye sekta mbalimbali ikiwemo miundombinu, lakini pia ikiwepo kwenye masuala ya afya. Na kwa ufupi tu labda nikijikita zaidi kwenye masuala ya afya, kwa sababu vile vile tupo pia kwenye masuala ya afya, utoaji wa huduma katika maeneo hayo imepanda. Tukiangalia kuna mambo mengi sana ambayo siku za nyuma ilikuwa ni ngumu, ilikuwa inalazimu kwa gharama kubwa kuwatoa watu kwenda walau nje kwa ajili ya kupata matibabu, lakini kwa sasa matibabu yote yanapatikana ndani na machache sana yenye kulazimu watu kwenda katika hospitali zilizoko nje ya nchi.
Tuitunze nchi yetu. Mwalimu Nyerere alisema, najua homa hii sitapona, lakini waambieni wa Tanzania hawana mama mwingine zaidi ya mama Tanzania. Waipende nchi yao kama wanavyolipenda ziwa la mama yao. Lakini watu leo hii wanadhani tumefika miaka 60 kwa bahati mbaya, lakini ni kazi kubwa imefanywa na serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne na sasa awamu ya tano na awamu ya sita chini ya mama. Na uzuri zaidi tumepata bahati ya kuwa rais na rais mwanamke Afrika Mashariki. Tuna rais mwanamke na anaijua nchi na anapambana kweli kweli.